Ulikuwa usiku mwanana katika ukumbi wa Charter Hall uliovutia jamii ya Wataita kati ya wageni wengine waliotaka kuona nini hasa uhondo wa jamii hii. Kando na vyakula vya kitamaduni, ngoma ya Mwazindika ilisisimua zaidi,
Hiyo ni special kwa Wataita, haiko mahali pengine bali ni kwa Wataita peke yake. Hiyo inawatambulisha zaidi.
huku akina dada wakinengua viungo kiasi cha haja. Kama hukuwepo hujui ulichokikosa. Muulize Bi Jacinta Mwatela.
Nimeona Wataita wengi, wanadhani Nairobi kuna Wataita wachache, kumbe wako wengi. Wanadhani tribe yetu iko extinct almost.
Nimekuja hapa naambiwa mi ni underage. Ni venye nimenyoa lakini mi ni mzae.
Freshley Mwamburi, Solomon Kombo kati ya wanamuziki wengine waliipamba sherehe hiyo, huku waandalizi wakiwa na lengo la kuburudisha watu, lakini dhamira hasa ni kuunganisha jamii hii ya Wataita pamoja.
Sisi ambao tunakimbilia mijini tunasahau wale ambao wako kule nyumbani Taita. Ndio maana tukaona ni vyema tuanze sisi ambao Mungu ametubariki, pengine tumeelimika, tuko na kazi, tuweze kukusanya vijana pamoja na wazee ili kwa madhumuni ya kuweza kwenda nyumbani na kuweza kuwasaidia wale ambao hawana uwezo.
Kadhalika, suala la kudhulumiwa hasa katika uchimbaji madini katika maeneo yao lilikuwa mwiba kwao,
Nataka niwaonye wale wafanyi kazi wa serikali wanaandika mabarua ya kiholela holela wakipeana nafasi ya kuchimbwa madini Taita. Taita ina wenyewe.
Hawalipi ushuru, hawashughuliki, Mtaita anafaidika nayo, hafaidiki nayo. Na hilo jambo halifurahishi Wataita, halifurahishi sisi kama wabunge.
na huku wakifunganya vifurushi vyao walikuwa wanajitayarisha pia kwa usiku mwingine kama huu utakaofanyika mwezi ujao jijini Mombasa. Isabella Kituri, KTN Leo.